Kama nilivyosema, tuko Arusha, tumekuja kumtembelea yule mteja wetu ambaye tulimwanzishia mradi wake mwezi mmoja uliopita. Uyoga unatoka mwingi sana kwenye banda lake. Almost karibia 99% ya mashamba yote yanatoa uyoga. Lakini mengi unakuta anakutana na changamoto hii, yananyauka. Sasa tumekuja kutoa sababu ama tumekuja kutoa chanzo cha kwa nini uyoga unakuwa namna hii baada ya kutoka. Mara nyingi sana ili shamba linapoanza kutoa uyoga huwa linakutana na changamoto kwa sababu lenyewe linakuwa na hii mbegu ambayo tumeipanda huku ndani yenyewe jinsi inavyokuwa inavyotanda, kwa maana mycelium zile zinavyotanda zinakuwa zina consume, tunaweza tukasema, kwa sababu ili ziweze kutanda lazima kuwe na unyevu. Kwa hiyo kama kulikuwa na unyevu 70, 75% au 85%, tunajikuta kwamba ule unyevu kadri utandaji unavyozidi kuendelea unyevu unapungua, unapungua, unapungua. Sasa unapokutana na kwenye hatua ya uvunaji usipoweza kutengeneza mechanism za kuhakikisha kwamba unyevu unaongezeka ndani ya shamba lako au banda lako kuweza kuzalisha hali ya hewa ya unyevu ya kutosha, lazima uweze kukutana na changamoto kama hii. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kuu inayopelekea uyoga unatoka lakini unanyauka. Si kwamba huyu mtu anyeshei maji, inawezekana ananyeshea maji hapa juu juu, anaona kwamba basi shamba limeshakuwa sawa, nimenyeshea maji. Lakini kumbe sosi ya kule uyoga unakotoka kunakuwa hakuna unyevu wa kutosha kuweza kusapoti ule mmea kuweza kukua vizuri na kustawi. Mwishoni mwa siku unatoka ukiwa mdogo mdogo na hatimaye unaweza kunyauka, unakuwa kama hivi. Kwa hiyo hii ni changamoto si kwa mtu mmoja, ni changamoto kwa watu wengi sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana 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 pale huduma zinapoanza ama uyoga unapoanza kutoka, kuhakikisha kwamba aidha banda letu linazalisha hali ya hewa ya unyevu ya kutosha, lakini shamba letu linakuwa na unyevu wa kutosha zaidi ya asilimia 75 mpaka 85 ya unyevu inatakiwa iwepo ndani ya shamba.